Halo, habari. Karibu tuendelee na sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Nilikubali Kuolewa na Kikongwe ili nirithi uchawi, nimkomoe ama nipambane na mama wa kambo. Basi baada ya kufika mjini nikakaa pale mbele ya maduka ambapo nilikuwa sijajua kama ni sehemu ya maduka kwa sababu ilikuwa usiku. Nikapitiwa usingizi. Nilipoamka asubuhi, watu walikuwa wameshaanza kufika pale kwenye maduka yao. Walinikuta nikiwa nimepitiwa usingizi pale asubuhi. Kiukweli nilitukanwa sana siku hiyo baada ya kukutwa pale. Yaani nilichukuliwa kama mchawi ambaye nilikuwa nataka kufanya uchawi pale dukani. Baadhi ya watu kwenye maduka yao ambao wana imani za kishirikina ndio waliokuwa wamenijia juu kweli kweli. Ila kuna wengine walionekana kunitetea na ndio wale waliokuwa wacha Mungu. Nakumbuka vyema kulikuwa na mama mmoja alikuwa bonge bonge huku akiwa kajichubua kweli kubaki kama mzungu. Mama yule alionekana ana roho ya kutu kwa kweli, na ndo aliyekuwa kimbelembele kutaka mimi nipelekwe kwa mjumbe wa maeneo yale. Pointi yake mama yule alikuwa kashikilia kwamba mimi mwanga. Nilijaribu kujitetea, lakini mama yule aliniwasha makofi mazito kama matatu hivi mpaka nilihisi dunia inazunguka. Watu walijazana pale dukani kana kwamba sijui kuna kosa gani nimefanya. Siku zote mkusanyiko wa watu ukiwa mkubwa huwaga unakuza kesi, hata kama ilikuwa ndogo inaanza kuonekana kubwa. Baada ya watu wale kujazana pale, lugha zilibadilika. Nilisikia wengine wakisema nilikuwa nakuja kuanga kwenye maduka yao, nimenasa. Na kauli zilibadilika na mimi nilionekana mchawi kabisa. Achomwe moto huyo, wachawi hawatakiwi kuishi. Hiyo ni kauli ambayo niliisikia kutoka kwa mmoja wa raia. Mpaka hapo ndo niligundua kwamba mambo yamekuwa mazito. Mama yule bonge ndo alikuwa anaaminisha watu zaidi kwamba mimi mwanga. Ila nilipogundua duka la mama yule ni lipi, nilichunguza vyema, niligundua yule mama ana misukule kama miwili mle dukani mwake, huku akiwa kategesha chuma ulete kwenye mlango wa duka lake. Kutokana na jinsi mama yule alivyokuwa ananikandia, niliamua sasa na yeye kumdhalilisha tena mbele ya umati wa watu. Jamani, mimi sasa ndo nikaanza kusema, jamani, huyu mama ndo mchawi, alikuwa anataka kunifundisha uchawi, mimi nikakataa. Dukani kwake ana misukule miwili na chuma ulete, kama hamuamini kaangalieni. Nikiwa nipo serious, niliamua kumsagia mama yule kunguni. Kutokana na nilichoongea, nilimwona yule mama ameanza kumeza mate mara mbili, huku akiwa anaonekana kama yani anakuwa kama amepaliwa hivi. Wauni ambao hawajali walizama ndani ya duka la yule mama ambalo ndo lilionekana kuwa kubwa kuliko maduka yote ya pale. Bahati mbaya ambayo nilikuwa sijui kwa mama yule, kumbe miongoni mwa kijana ambaye alikuwa amewekwa msukule mle dukani alikuwa ni bodaboda ambaye alikuwa amekufa pale mtaani katika mazingira ya kutatanisha. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa na dawa zangu nilikuwa nimepuliza pale, kila mtu alikuwa na uwezo wa kuona ile misukule na yule chuma ulete. Baada ya bodaboda kubaini hilo kwamba mwenzao alichukuliwa na yule mama, kiukweli mpaka nilimwonea yule mama huruma. Yule bonge alipigwa kipigo cha mbwa mwizi na watu waliachana na mimi kabisa na kuhamia kwa yule mama bonge. Yaani wasingekuwa askari ambao walifika pale, basi wangekuwa tayari wameshamchoma moto yule mama. Mimi baada ya kupata upenyo nilichoropoka na kuondoka kabisa eneo lile. Yaani sikutaka kujua kipi kimetokea, kipi kiliendelea, wala sikujua hata kilichoendelea kwa yule mama na duka lake. Basi nilitembea mpaka mtaa mwingine ambao nilikuwa hata sijui jina. Yaani mimi nilikuwa natembea tu na sijui ninakoelekea. Pesa kidogo ambayo nilikuwa nayo, ambayo konda yule kwenye basi ile alionifanyia fujo alikuwa amenirudishia baada ya kuwaonyesha ile ambush. Niliitumia ile pesa kuzima njaa ambayo nilikuwa nayo, japokuwa nilikuwa na uwezo wa kupata pesa nyingine zaidi ya ile. Basi ilipofika mchana niliuliza magereza yako wapi? Basi nilitajiwa magereza kama mawili hivi ambayo yalikuwa yapo pale mjini, japokuwa ilikuwa nje kidogo na mji. Basi nilianza kwenda safari, nikaenda kwenye gereza la kwanza.
Nilimuulizia baba yangu kwenye hilo gereza, nilimkosa. Nikaenda kwenye gereza lingine, nako nilimuulizia baba yangu, nikaona hayupo, nimemkosa pia. Baada ya kumkosa baba yangu kwenye yale magereza mawili, hapo sasa ilinibidi nitafute sehemu iliyotulia ili nipige ramli. Nilitumia uwezo wangu wote nilionao kujua baba yuko wapi, ila sikubahatika kabisa. Kwa hivyo nikaona sasa hii mbona sio kawaida. Nikapiga ramli kwa uwezo wangu, sasa nikaona mbona siwezi. Sasa nikiwa nimetulia ndani ya pagara moja hivyo, huku naendelea kufanya mambo yangu, mara nilisikia sauti za watu kwa nje. Hapo nimeshaangalia kama baba yuko hai, naona bado sipati ishara yoyote. Naona baba nikipiga, baba ameenda wapi au yuko gereza gani, hakuna ishara yoyote. Sasa nimechanganyikiwa. Mara nasikia sauti za watu nje ya lile pagara. Ilibidi nitoke nje haraka haraka. We binti, njoo hapa. Kwa hiyo nyie ndo mnakunya kwenye pagara langu, sio? Nikiwa natoka tu nje, nilisikia sauti nzito ya mwanaume wa makamu kidogo. Alikuwa ni mmiliki wa lile pagara, alionekana amekuja kuwaonesha ufundi ili waweze kulijenga vizuri mafundi wake. Basi nilisogea mbele ya yule baba na kujitetea kinyonge. Nilijielezea kwamba mimi huwaga nalala mle ndani ya lile pagara kwa sababu sina pa kulala. Kiukweli yule baba alionekana mtu wa huruma, maana baada ya kumuelezea vile aliniambia nikamsubiri kwenye gari yake, na kweli nilienda kusubiri kwenye gari yake ambayo ilikuwa kaipaki barabarani. Baada ya dakika kama 10 yule baba alikuja na aliniambia niingie ndani ya gari ili twende nyumbani kwake. Basi kwa kuwa nilikuwa najua hakuna anachoweza kunifanya, nilipanda kwenye gari lake. Hakika tembea ushangae jamani. Nikiwa nipo njiani ndani ya gari na angaza angaza nje, kwa macho yangu mawili nilimuona mama mdogo Fauzia akiwa kapakizwa kwenye bodaboda. Alikuwa ni mwenyewe kabisa, japo alikuwa kanawiri na kupendeza. Alipokatiza tu mbele pale akiwa kwenye bodaboda, nilijikuta mpaka mkono wangu umetoa mwanga. Kiuno changu ambacho kilikuwa kimevaa shanga ya ajabu nacho kilipata moto. Yaani hiyo ilikuwa ni ishara tosha kwamba nimepishana na mtu wa hatari na mtu mbaya kwangu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kupata ishara kama hizo, na kwa maelezo ambayo nilikuwa nimepewa ni kwamba nikiona ishara kama hizo, basi moja kwa moja nijue mtu niliyekutana naye ana uwezo kama wangu au kanizidi kabisa. Nilijiuliza maswali mengi mno, yule Fauzia ninayemjua au nimemfananisha? Maana Fauzia alikuwa ninayemjua mimi alikuwa hana nguvu kiasi cha kufanya nipate ishara zile. Baba yule ambaye alikuwa kanipakiza kwenye gari lake alikuwa ananiangalia tu ninavyohaha, huku macho yakiwa yananitoka. Aliniuliza kama nina shida yoyote nimwambie, ila nilidai kwamba sina tatizo lolote. Basi safari yetu ilienda kuishia kwenye nyumba ya kifahari ambayo ilikuwa nyuma ya kanisa moja kubwa. Baada ya kufika pale kwenye ile nyumba, hapo ndo niligundua kwamba yule baba yule aliyekuwa ananiendesha kwenye gari yake ni mchungaji. Maana baada ya kuingia tu getini kwake tulikutana na wamama waliomuita baba mchungaji, baba mchungaji. Mchungaji yule alinikaribisha kwake mpaka ndani kabisa. Alinitambulisha kwa mke wake na alinitaka nijisikie kama nipo nyumbani, na aliniambia ana mtoto mmoja ambaye anakaa shuleni, yani yuko boarding. Binti, utakaa hapa nyumbani na sisi, eh? Kama una shida yoyote we ongea, hata usisite, jisikie huru kabisa. Hayo yalikuwa maneno ya busara kutoka kwa mke wa mchungaji ambaye alionekana ana busara na imani ya kweli kabisa. Wakati wote huo, yote hayo yanaendelea huku mimi nikikaribishwa kwa ukarimu mkubwa. Mawazo yangu yote yalikuwa kwa Fauzia, huku nikiwa najiuliza ni yeye au nimemfananisha. Maisha mapya yalianza kwa upande wangu, nikiwa naishi pale nyumbani kwa mchungaji. Alikuwa anaitwa Mchungaji Mbeje. Mchungaji yule na mke wake walikuwa ni watu wakarimu mno na wenye busara. Ila kasoro moja, mchungaji yule alikuwa ni mchungaji ambaye hana upako wowote, na nililigundua hilo Kutokana na kwamba wachawi walikuwa wanapita pale kwa mchungaji na kuja kuanga bila hofu yoyote. Pia baadhi ya washirika wa mchungaji huyo walikuwa wachawi wa kukubuhu kabisa. Basi nikiwa nakaa pale kwa mchungaji, ilibidi nianze kuingia kanisani. Japokuwa nilikuwa na vitu ambavyo haviendani na mambo ya kanisa mwilini mwangu, ila nilikuwa sidhuriki na lolote mle kanisani. Na hiyo ilitokana na maovu ya kuzidi ndani ya lile kanisa. Yaani ilikuwa ni kama pango la waharifu kujificha mle. Basi ilikuwa ni Jumapili tukufu kabisa. Nikiwa kama binti wa mchungaji, niliamka asubuhi mwenyewe, nikafanya usafi wa ndani. Baada ya dakika kadhaa, kuna mabinti wa pale kanisani walikuja kunisaidia kufanya usafi wa nje na kazi zingine ndogo ndogo. Baada ya kila kitu kuwa sawa, sasa muda wa ibada ukafika, ikabidi tuelekee kanisani. Japokuwa nilikuwa sipendi mambo ya kanisa kanisa, ila ilinilazimu kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nakaa. Sasa sinakaa kwa mchungaji tena. Basi siku hiyo pale kanisani ilikuwa ni tofauti na siku zingine. Kwanza watu siku hiyo walikuwa wamefurika kuliko siku zingine. Halafu watu walionekana hawana, yani walikuwa wanamzuka zaidi. Basi nikiwa nipo mle kanisani huku ibada ikiwa inaendelea, nilishangaa mwili wangu unakuwa mzito. Halafu baada ya hapo nilipata msisimko kama nimepigwa shoti hivi. Mara mwanga wa hatari ulitoka mkononi mwangu, na mwanga huo ulikuwa nilikuwa na uwezo wa kuona mimi mwenyewe tu. Shanga yangu niliyokuwa nimeivaa kiunoni sasa na yenyewe ilizunguka na kutingishika. Yaani ishara hizo zote ilikuwa ni dalili tosha kwamba maeneo yale kuna mtu mwenye nguvu kama zangu au huenda hata atakuwa amenizidi. Basi nilikaza macho kuangalia mbele ili nisije nikashtukiwa, maana nilikuwa nimeanza kushtuka shtuka ovyo ovyo. Sikutaka kugeuza macho pembeni wala nyuma. Ile hali haikuacha kunitokea tena, ikiwa inanipa ishara zote kwamba kuna balaa na nusu lipo mle kanisani. Basi uvumilivu ulinishinda, ilinibidi nigeuze macho nyuma na pembeni. La haula! He, mapigo ya moyo yalianza kwenda spidi isivyo kawaida. Baada ya kuangalia nyuma, nilimuona Fauzia akiwa na rafiki yake mwingine ambaye huyo naye alikuwa ni miongoni mwa wale watatu walionusurika kule kijijini. Hakika nilishangaa mno. Kwanza baada ya kuwaona niligeuka haraka haraka ili wasije wakaniona. Nilitulia huku macho yangu yakiwa mita 100 mbele. Sikuelewa kwa nini Fauzia na wenzake walikuwa wamekuja pale kanisani. Maana mimi nilikuwa nimeanza kuingia mle kanisani kama wiki 3, nilikuwa sijawahi kuwaona. Ilikuwa ni Jumapili yangu ya 3 kuhudhuria pale kanisani. Nilikuwa pia sijawahi kuwaona. Basi ibada ikiwa inaendelea huku kikiwa ni kipindi cha uimbaji, mara mwendesha ibada nilisikia anataja jina la kwaya kwamba ipite mbele kutoa burudani. Ilikuwa ni kwaya ambayo sijawahi kuisikia mle kanisani. Hapo sasa ilibidi niulize mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye jirani hapa. Maana kwaya zote pale kanisani si nilikuwa tayari nishazijua, ila hiyo iliyoitwa pale nilikuwa bado siijui. Nikasema hii ni kwaya gani? Basi yule akaniambia hii ni kwaya ambayo yenyewe kwa mwezi inaimba mara hiyo mara moja tu, na ni kwaya ya matajiri tu, yaani kama huna pesa hiyo kwaya hugusi. Hayo ndo maelezo niliyopewa na yule mama ambaye nilikuwa nimekaa naye karibu. Basi nikiwa nimetulia ili kuona hiyo kwaya, nilijikuta natamani kucheka huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi. Ilikuwa ni miongoni mwa maajabu ya dunia kwangu mimi. Nilimuona Fauzia na yule mwenzake wakiwa ni miongoni mwa wanaoenda kuimba ile kwaya. Kwanza walikuwa wanaingia kwa mbwembwe isivyo hatari. Yaani walikuwa wanaenda pale mbele huku wakiwa wanarusha pesa juu kama maua nakwambia. Basi kuonekana kwamba pesa ina nguvu, waumini walikuwa wanasukumana isivyo kawaida kung'ang'aniana zile pesa. Yaani ilikuwa haiwi ibada tena. Ah, fujo fujo. Na kwa namna vigelegele vilivyokuwa vinapigwa, ilionekana watu wanaikubali kupita kiasi ile kwaya. Basi wakati wote haya yanaendelea, mimi nilikuwa najiuliza maswali ya kila rangi. Maana nilikuwa nimeambiwa ile ni kwaya ya matajiri. Swali langu kubwa nilikuwa najiuliza, je, Fauzia naye kawa tajiri au ndo uchawi wake tu unamsumbua?
Nilijiuliza maswali mengi wala sikupata jibu kabisa. Basi kwaya ile ilianza kuimba, ila mimi muda mwingi nilikuwa naangalia chini ili Fauzia asije akaniona. Hakika ilikuwa ni kwaya inayoimba kupindukia, yaani nyimbo zao zilikuwa zimeenda shule huku stepu zao zikiwa za kupagawisha. Hey. Ilikuwa ni kwaya ya watu kama 12 hivi, ila katika wale wote, baada ya kuangalia kwa macho yangu ya upande wa pili, niligundua ni mmoja tu ambaye hana nguvu za giza, japo naye alikuwa anakaa ushirikina kwa mbali. Wengine wote walikuwa wamekubuhu katika ushirikina. Kwaya ile ilikuwa ikiendelea kuimba, mara nilisikia mwendesha ibada akitangaza kwa nguvu mle kanisani, "Neila, Neila, unaitwa mara moja na shemasi wa kanisa pale nje." Mwendesha ibada alitangaza kwa nguvu kwa kutumia maiki tena. Basi nilijikuta mapigo ya moyo yameanza kwenda spidi. Nilitamani nisinyanyuke, ila nikaona nitaeleweka vibaya. Nikiwa nanyanyuka sasa ili kutoka mle nje pale, ndo kila kitu kibaya kwa upande wangu kilipoanzia. Maana bahati mbaya Fauzia aliniona, na kutokana na uwezo wangu niligundua kwamba kaniona. Nilitoka mpaka nje ya kanisa, nilimkuta shemasi akiwa anajichekesha pale nje. "Ah, binti, unaweza kurudi tu kanisani ndani. Kuna kifaa tulikuwa tunataka tukuulize, maana tulikuwa tumekitunza kule kwa mchungaji, ila saizi tumeshakipata eh? Kwa hiyo unaweza kurudi tu ndani." Basi hayo ndio yalikuwa maneno ya yule shemasi. Yaani nilitamani hata nimnyonye mafua yule shemasi, sema tu mazingira yaruhusu. Kwa hasira sikuingia tena kanisani. Nilienda mpaka nyumbani na kuingia chumbani kwangu. Nililala huku nikiwa naona kama masihara. Kwanza nilikuwa siamini kama Fauzia akawa tajiri. Mbili, nilikuwa najiuliza imekuwaje mpaka yeye anaimba kwaya? Nilitulia pale chumbani kwangu mpaka ibada ya asubuhi ilipoisha. Ila nikiwa chumbani, mara nilisikia watu wakiwa wanaingia mle ndani ya nyumba sasa, huku wakiwa wanaongea kwa makelele. Ilikuwa ni kwaya ya wale matajiri walikuwa wamekuja kwa mchungaji kupata chakula. Basi nikiwa niko pale chumbani, mara mama mchungaji alikuja kuniita niende nikaungane nao kwenye meza kula chakula, maana mimi si ndo binti yake niliepo. Na siku ya Jumapili chakula cha pale kwa mchungaji walikuwa wanapika waumini. Basi mi nilisingizia kwamba mimi mama nimeshiba, japokuwa njaa ilikuwa inanibonda kupita kiasi. Basi niliendelea kutulia kule chumbani, ila baada ya dakika kadhaa nilisikia mama mchungaji akiniita kwa nguvu na kuniambia nitoke. Kiukweli siku hiyo nilikuwa nimekamatika. Nilitoka na kuelekea pale sebleni huku sura yangu ikiwa kavu. Macho yangu na macho ya Fauzia yaligongana. Yaani macho ya Fauzia yalikuwa kama radi hivi. Kitendo cha kuniangalia nilijikuta kama mwili wangu umepigwa shoti hivi. Mama akasema, "Sikiliza Nelia, hebu nenda hapo dukani kawachukulia wageni juisi, maana wamesema soda hawatumii." Hayo yalikuwa ni maelezo ya mama mchungaji. Na kweli niliipokea pesa na kuelekea dukani, ila kabla sijafika hata getini, mara nilimuona Fauzia kwa nyuma akiwa ananikimbilia. Ilibidi nisimame kwa kujiamini nikiwa nimemkazia macho. Akaniambia, "Nelia, ni bora upotee hapa mjini kama upepo. Yaani la sivyo nitakufanya kama nilivyomfanya baba yako. Yaani nitakugeuza mradi wangu wa pesa. Hilo ni onyo. Nikikuona hapa mjini kufikia kesho muda kama huu, ujue hiyo ni vita mpya. Na nikuthibitishie, Fauzia huyu unayemuona hapa sio yule unayemjua." Fauzia alinichimba mkwara wa kufa mnyaturu. Baada ya hapo alirudi ndani. Fauzia alikuwa ananuka uchawi tu kila anapotembea. Yaani sikuelewa nguvu zile Fauzia kazitoa wapi. Basi nikiwa najiuliza maswali mengi kutokana na kauli za Fauzia, nilienda dukani na kurudi. Kisha baada ya hapo niliendelea kulala chumbani kwangu. Masaa yalisogea, hatimaye siku hiyo iliisha. Nilijaribu kumuuliza mchungaji kuhusu akina Fauzia, basi mchungaji aliwamwagia sifa za kutosha. "Unaona ujenzi ule ambao nimeanza kule nilikokukuta kule kwenye lile pagara siku ile, basi pesa wamenipa wao au wanakwaya. Pia unaona magari mawili hapo nje wameninunulia wao.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajitoa mno na naamini watainuliwa zaidi na zaidi hawa. Hayo yalikuwa maneno ya mchungaji baada ya mimi kumuuliza. Yaani mchungaji Mbeje alikuwa anawamwagia sifa za kutosha. Basi masaa yalisogea, hatimaye ilifika jioni, nikiwa nimetoka kuoga sasa naingia chumbani kwangu, nilikuta chumba kizima kimegeuka bwawa la damu. Yaani kitanda na vitu vyote havipo mle chumbani, bali ilikuwa ni damu tupu. Mpaka hapo nikajua sasa kumekucha. Na hiyo niligundua ni vita imeanza. Kwa kuwa hata mimi nilikuwa sio mnyonge kihivyo, nilipambana na nikaweka sawa kila kitu. Basi nikiwa sijakaa sawa, mara mlango uligongwa. Pia kutokana na uwezo wangu niligundua ile ni hatari na ni mtego. Kwa hiyo sikufungua ule mlango. Ilikuwa ni vita isiyo ya kawaida. Mlango ukiwa unagongwa huku nimevimba tu mle ndani. Mara magodoro ya mle chumbani yalishika moto. Tena ulikuwa moto wa ajabu kwelikweli na ulikuwa unaunguza kupita kiasi. Nilijaribu kupambana kuuzima ule moto, ila mbinu zangu zote zilishindwa kufanya kazi. Yaani nilianza kujiona na kufa kabisa. Baada ya uvumilivu kunishinda, nilikimbilia mlangoni na kuufungua ili nitoke nje. Yaani nilitoka pale mlangoni kwenda sebleni, ila badala ya kujikuta nipo sebleni, nilijikuta nipo kwenye msitu mnene ambao unatisha mno na ulikuwa umejaa wanyama wa ajabu kwelikweli. Nilihisi ni ndoto naota, ila kila nilipojitikisa na kujiweka sawa, niligundua ule ni uhalisia wenyewe. Yaani nilikuwa nimeingia kwenye 18 za Faudhia na mwenzake. Na ule ulikuwa ni msitu wa kichawi ambao ulikuwa una wanyama wa kichawi pia. Mlango wa kutokea kwenye msitu ule niliuona vyema kutokana na kwamba nilikuwa sio mnyonge kihivyo. Ningekuwa mnyonge na maana hata nisingeuona kabisa. Ila mtiti ulikuwa ni kutoka sasa. Vita kati yangu mimi na wanyama wa ajabu ndani ya ule msitu ilikuwa ni kubwa mno. Nilitumia nguvu nyingi mno siku hiyo. Yaani mpaka mkono wangu ambao ndo ulikuwa na zile nguvu zote ulipata ganzi kwa nguvu ambayo nilikuwa naitumia. Baada ya kupambana na kutumia nguvu zote nilizonazo, nilifanikiwa kuchomoka kwenye ule msitu na nilijikuta nipo chumbani huku hali yangu ikiwa ni mbaya mno. Nikiwa naugulia maumivu kila kona ya mwili, huku pumzi zikiwa zinakata, nilisikia naitwa sebleni na mama mchungaji. Baada ya mama mchungaji kuona siitiki, aliingia chumbani na alikuta nina hali mbaya kweli kweli. Mama mchungaji alimuita mume wake. Baada ya hapo alinikimbiza hospitali. Yaani nilikuwa naona kama nyota nyota tu. Baada ya hapo sikuelewa kilichoendelea. Nilikuja kuzinduka nipo hospitali huku nikiwa nimetundikiwa drip. Ila mwili wangu ulikuwa tofauti na mwanzo, yaani nilihisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Baada ya kujiangalia, niligundua nimebadilishwa nguo. Niliposhika kiuno changu, niligundua shanga yangu ambayo hatakiwi mtu yeyote kuigusa haipo. Ah, hakika niliweuka kwa muda. Yaani nilichanganyikiwa, yaani nilinyanyuka huku macho yakiwa yamenitoka. Nilitoka kwenye chumba kile ambacho nilikuwa nimelazwa mpaka kwenye korido. Ilikuwaje na kipi kiliendelea? Basi fuatana nami katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Nilikubali Kuolewa na Kikongwe ili nirithi uchawi nipambane na mama wa kambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Kwa heri.